Maisha yetu. Kumbe kuna sababu maalum ya kutufanya sisi kila wakati tuongee na Baba yetu. Haleluya, haleluya. Wathesalonike wa kwanza 5:17, maandiko yanasema ya kwamba omba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo maombi ndiyo njia pekee ya Mkristo kuwasiliana na Baba yake au kuwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa kuwa Mungu tunayewasiliana naye ni Roho, inatupasa na sisi kuingia katika ulimwengu wa kiroho ili kuwasiliana na yeye, kwa sababu Biblia inatuonyesha kwenye Wakolosai 1:13 ya kwamba alituhamisha katika nguvu za giza na kutuhamishia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Na kwa kuwa wewe na mimi tumehamishwa tukaingizwa katika utawala mwingine ambao ni uungu, tunapaswa kuwasiliana naye kwa njia ya maombi. Haleluya. Sasa tutakwenda kuangalia namna ya kuomba. Haleluya. Mara nyingine tunafikiri tunajiendea hivi hivi. Wangapi wamekuja na daftari na kalamu? Nyoosha basi daftari yako na kalamu. Na ndio maana mnashindwa kufanya vitu, kwa sababu hammaanishi kwenye vitu. Yeyote asiyemaanisha kwenye jambo hawezi kwenda kiwango kingine, lakini yeyote anayemaanisha lazima aende kiwango kingine. Haleluya. Tutakwenda kuangalia namna ya kuomba. Haleluya. Au namna ya kusemezana au ya kuwasiliana na Baba yako. Basi kabla hujaanza kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu, anza kumsifu. Haleluya. Anza kumsifia, kumweleza uzuri wake, hiyo upendo wake kwako, amekutendea nini wewe. Haleluya. Msifu kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru kwa matendo makuu aliyokutendea. Zaburi ya 147 mstari wa 5 hadi wa 9.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu.
Hayo ni maneno ya sifa kwamba Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu,
Akili zake hazina mpaka.
wala akili zake hazina mipaka. Kwa maana anaposema akili zake hazina mipaka, zinauvuka maeneo ambayo watu wa tabia asili hawawezi kuvuka.
Bwana huwategemeza wenye upole,
Anasema Bwana huwategemeza, huwashikilia, huwasaidia wenye upole,
huwaangusha chini wenye jeuri.
huwaangusha chini wenye kiburi. Kumbe huwategemeza, huwainua tena, huwawezesha wenye upole, lakini huwaangusha chini wenye kiburi. Watu wenye tabia ya kiburi ni wale wasiokubali kulitii neno la Mungu, wasiokubali kushika maagizo ya Mungu. Hao ni wenye kiburi, hata kama kwa jinsi ya nje wanaonekana labda ni wanyenyekevu, lakini kwa jinsi ya ndani kumejaa kiburi, maana hayuko tayari kufuata maelekezo ya Mungu.
Mwimbieni Bwana kwa kushukuru.
Anasema mwimbieni Bwana kwa kushukuru. Umshukuru kwa kila jambo alilolitenda kwenye maisha yako. Umwambie Baba, asante kwa hili jambo ambalo umenitendea. Mimi kila wakati siachi kumshukuru kwa jinsi alivyoniokoa, kumshukuru kwa jinsi alivyoniponya, kumshukuru kwa ajili ya familia yangu, kumshukuru kwa kuinua vipawa ndani ya kanisa. Siachi kumshukuru. Kwa hiyo tunaposema kumsifu kwa maneno ya kinywa chako, unataja yale mambo ambayo yeye amekutendea wewe. Yamkini uliwahi kupita kwenye jaribu fulani lililokuwa likuangamize, lakini Yesu akakuinua. Unapotaja yale, maanake unamsifu yeye aliyekuinua katikati ya majaribu mazito. Haleluya. Yamkini ulikuwa unasongwa na kiu ya pombe, Yesu akakuondoa, akaondoa kiu ya ulevi ndani yako. Unapokuja mbele za Bwana, Unamwambia Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo wewe uliniondoa kwenye hii hali ya kiu ya pombe ambayo kwa jinsi ya kibinadamu isingekuwa rahisi, nilishindwa, lakini kwa mkono wako umenisaidia. Bwana, nakushukuru kwa jinsi ulivyoondoa mapepo ya uzinzi ndani yangu ukaniweka huru. Hata ninapotembea ninawatazama watu kama wa kawaida, sisumbuliwi na hiyo hali. Unamsifu Mungu kwa maneno ya kinywa chako, unamwambia Baba, ninakushukuru hata nilipopita katika hali ya uhitaji, ulikutana na mahitaji yangu, ukanisaidia, ukanishika mkono. Nilipokuwa sina ada, ulinilipia ada. Unamsifu kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Hata yamkini ulikuwa unadaiwa mahali, Bwana akatenda muujiza ukalipiwa deni. Una haki ya kwenda mbele za Bwana, kwa sababu sio kwa juhudi zako, bali ni Bwana alikusaidia, ni Bwana alikulipia deni. Unapokwenda mbele za Mungu unamwambia Baba, ninakushukuru kwa kunilipia deni, maana kwa jinsi ya kawaida isingewezekana, lakini kwa mkono wako umenilipia deni, kwa mkono wako umeondoa roho ya kiburi ndani yangu, ukanifanya kuwa mnyenyekevu. Kwa mkono wako umebadilisha maisha yangu, umenifanya kuwa mtoto wako. Haleluya, haleluya. Yamkini kuna eneo ulikuwa labda ni mtu mgomvi. Unajua kuna watu ambao tabia za asili hazijaondoka ndani yao, kila wakati ni wagomvi, lakini unapokuja mbele za Bwana unajihisi kwamba hapa Bwana ameondoa hali ya magomvi ndani yangu. Unakwenda mbele za Bwana, ni wewe umeondoa roho ya magomvi ndani yangu, yangu. Unapomsifu Bwana atakufurahia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na unapomfurahisha moyo wa Mungu atakupa haja ya moyo wako. Haleluya. Tuangalie mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 hadi wa 26. Paulo wao walikuwa wametega sikio, hivi hao walioingia huku gerezani ni wakina nani? Mbona tunasikia wanaimba, wanaimba kitu gani wakati wako gerezani? Mbona tunasikia wanaomba, wanamwomba Mungu gani wakati wako gerezani? Hawakulitambua lile wingu wala ni wakina nani wako pale gerezani. Badala yake walikuwa wanawashangaa. Wao wanaendelea kumsifu Mungu, wanaendelea kumwomba Mungu, wanaendelea kumwabudu Mungu, na kwa sababu hiyo Bwana aliwajibu.
Amen. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Walipokuwa wanaendelea kumsifu Mungu na kumwomba Mungu, likawa tetemeko kuu,
hata misingi ya gereza ikatikisika,
na tetemeko hilo lilisababisha misingi ya gereza kutetemeka,
na mara hiyo milango ikafunguka,
na mara hiyo hiyo tu milango ikafunguka,
vifungo vya wote vikalegezwa.
vifungo vya wote vikalegeka. Sio wote kijumla, maanake wale waliokuwa na msifu Mungu na kumwabudu Mungu, vifungo vililegezwa. Haleluya!
Amen.
Vifungo vikishalegezwa, maanake ni uhuru umekuja. Haleluya! Hawakubaki tena katika ile hali ya utumwa, ile hali ya ufungwa, maanake vifungo vililegezwa. Endelea pale.
27. Yule mlinzi wa gereza akaamka,
Yule mlinzi wa gereza aliposikia lile tetemeko aliamka,
naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka,
naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, yaani iko wazi na ilikuwa imefungwa,
alifuta upanga
alifuta upanga na akataka kujiua.
akataka kujiua,
Kwa nini alitaka kujiua? Alijua ya kwamba kibarua kimekwisha, maana wafungwa watakuwa wamekimbia zao.
akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Paulo kwa sababu alimcha Mungu, alipaza sauti yake kwa unyenyekevu akasema,
usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
usijizuru, maana sisi sote tuko hapa, hatujakimbia. Pamoja na kwamba vifungo vimelegezwa, lakini tuko ndani ya kanuni ya Mungu ya unyenyekevu, ya kutii mamlaka.
Amen. Akataka taa ziletwe,
Yule mlinzi hakuamini, akataka taa ziletwe ili angalie ni kweli wakina Paulo na Sila bado wako hapa gerezani.
akarukia ndani.
Akataka taa ziletwe. Kwa nini alitaka taa ziletwe? Ni kwa sababu akili yake kwa kawaida haikuamini kwamba bado akina Paulo na Sila wako hapa gerezani.
Akitetemeka kwa hofu akawaangukia Paulo na Sila.
Alitetemeka kwa sababu alijua sasa kibarua kimeota ndagu, maana anafukuzwa kazi, maana wafungwa wameondoka.
Kisha akawaleta nje akasema,
Kisha akaweka nje akasema hivi.
Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Kwa nini alifikia mahali pa kuuliza afanye nini ili apate kuokoka? Maana aliona sio jambo la kawaida limetendeka pale gerezani.
Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Kwa hiyo kwa njia hiyo wakina Paulo na Sila wakahubiri Injili pale gerezani, wakahubiri Injili kwa huyu mkuu wa gereza. Haleluya!